Tabora, karibu Toronto.
Kwa tathmini ya leo ilivyoenda, mkazo mkubwa umelenga zile changamoto ambazo bado tunazo. Tumesemea changamoto hii ya fedha, lakini pia kuna changamoto ya elimu kuifikia jamii, kwamba sasa hii fedha tunayoitoa iweze kumgusa mwananchi moja kwa moja katika kupata hii huduma. Kama ni elimu aweze kuelimishwa ili aweze kutekeleza sasa masuala ya lishe na aweze kupata matokeo chanya katika afya yake. Tutoe fedha tulizojipangia kwamba tutatoa, lakini pia watendaji tutoe sasa elimu ya kitaalamu iweze kuwafikia wananchi na walengwa moja kwa moja pale inapohusika ili tuweze kuboresha afya zao.
Oktoba 18 hadi 23 mwaka 2021, mkoa wa Tabora ulikuwa mwenyeji wa maadhimisho ya wiki ya lishe kitaifa ambayo yalifanyika katika viwanja vya Nane Nane manispaa ya Tabora.
Kipekee sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tukio hili la leo, yeye ndio muasisi na yeye ndio kinara katika swala hili la lishe. Kama wenzangu waliotangulia, alilianza yeye 2019 na ndio yeye akatufanya tukasaini mikataba na sisi tukashusha kwenye wilaya.
Katika maadhimisho haya, mkoa ulisaini mikataba maalum ya lishe na wakuu wa wilaya ikiwa na lengo la kuhamasisha viongozi hao kusimamia masuala ya lishe bora ili kuongeza msukumo na uelewa wa masuala ya lishe na kupunguza athari zitokanazo na utapia mlo katika jamii na taifa kwa ujumla. Kikao hiki cha tathmini ya lishe kinawakutanisha wakuu wa wilaya, wakurugenzi na weka hazina wa halmashauri pamoja na wadau muhimu wa lishe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tathmini hizi zinasaidia kuboresha utekelezaji wa masuala ya lishe na hivyo kuendelea kupunguza athari za utapiamlo kwa wananchi, kwa mikoa mpaka kwa taifa kwa ujumla. Malengo mahususi ya kikao hiki ni kutoa mrejesho wa utekelezaji wa maazimio, maelekezo na maagizo ya kikao kilichopita ambacho tulikifanya tarehe 14 Februari mwaka huu. Na lengo la pili ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe kwa kipindi cha Januari mpaka Juni, kipindi cha miezi 6. Na lengo la tatu ni kujadili kwa kina sababu za baadhi ya viashiria ambavyo havikutekelezwa kwa ufanisi na kuweka mikakati ya kuboresha ili kuinua kiwango cha lishe katika mkoa wetu.
Suala la utoaji wa fedha katika kuhakikisha elimu na ufahamu wa lishe bora unamfikia mlengwa moja kwa moja linamuinua Daktari Peter Maiga Nyanja, mkurugenzi manispaa ya Tabora, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nzega na mganga mkuu wilaya ya Urambo.
Folic acid wanazotumia ni zile za uendeshaji wa kawaida wa hospitali na vitu vya zahanati. Sisi tunachokisema hapa, hatuna shida na hizo shughuli wanazofanya. Mwenyekiti, tunachotaka hapa kwenda mwaka huu, kwa sababu tumeanza vizuri, tunataka tupate direct. Ni afisa lishe gani leo atakwambia, mheshimiwa mwenyekiti, kwamba ni akina mama wangapi kota ya tatu na ya nne waliokuwa na ujauzito walioshauriwa kutumia folic acid au kutumia njia nyingine ya kuongeza ungalishe, ni wangapi waliotumia, ni wangapi hawajatumia, na ni watoto wangapi waliozaliwa?
Pesa ni lazima zitoke. Ishu ni kwamba zinatoka kwa jambo lipi? Zinatoka kufanya nini? Hapa kuna mitazamo miwili ya kishule. Kwenye sisi wanasheria tunaita school of thought. Ya kwanza ambacho ndio inasemekana MADT tunawatuhumu, sisi kutuhumu, lakini tunakutuhumu kwamba MADT wanakwamisha madokezo kwa kuwa zile fedha zinakwenda kutunufaisha sisi wenyewe, yani lishe. Mimi mwenyewe hapo obesity ni matokeo ya posho na lishe. Huu ndio mtazamo wa kwanza. Mtazamo wa pili ambao kautoa DT kwamba kwa nini basi labda tusitoe zile hela tukanunua kale kama mashine tukaweka mahala fulani tukaanza kuzalisha ungalishe tukagawa mashuleni, au wakati mwingine hospitalini wakina mama wamekuja, unga ule umewekwa vile virutubisho, si ndio? Wakati mwingine wale waliokuja tukagawa hata kilo moja moja, jamani, mkaonje huu unga una manufaa makubwa. Kwa hiyo hii ndio mitazamo.
Na wafahamu tu kwamba tunapoongelea lishe sio kula, ni pamoja na management. Kwa tukimwita siku ya kwanza kwenye admission ile akimwona mtoto tumwambie tunaanza kazi, alafu katikati afanye ile mid evaluation, tumwite tena amwangalie progress ya nani, ya mtoto, alafu siku tunamdischarge Basi tunamuita na yeye anaangalia jinsi tunavyomdischarge, aone mtoto ambapo anafanyaje, anakuwa na afya yake kama alivyorudi, alafu afanye tathmini ya ile hela. Je, kikao posho peke yake?
Katika utekelezaji wa masuala ya lishe kwa vitendo, zipo halmashauri ambazo zimeonekana kufanya vizuri huku baadhi zikiwa na utekelezaji hafifu. Na hapa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani anaoneshwa kutoridhishwa na hali hii na kutoa maelekezo kwa wahusika.
Tumesaini mikataba na Mheshimiwa Rais, tumeshusha mikataba kwa wakuu wa wilaya na nyinyi mmeshusha kwenye ngazi ya kata. Sikonge bahati nzuri na yeye ana changamoto ya afya na amefanya vizuri katika vipengele vyote kasoro kimoja cha kata. Maadhimisho ya siku ya lishe Sikonge katika ngazi ya ward haikufanyika vizuri, asilimia 33. Nani anatoka Sikonge hapa? Mna redi kwenye kipengele hicho cha maadhimisho. Na kwa nini haikuadhimishwa siku ya lishe? Tathmini ya sita inatarajiwa ifanywe Dodoma tarehe 18 mwezi huu wa 8, na Mheshimiwa Rais mwenyewe ndo atakuwa mwenyekiti. Mikoa yote dashboard hizi zilizopo katika scorecards italetwa, ndio pale tutakapoathirika. Wewe mkuu wa mkoa mwanamke, swala la lishe limekushinda. Wewe DC mwanamke, swala la lishe unafeli katika wilaya yako. Wanatokea wanaume wanafanya vizuri, Urambo wanafanya vizuri sana, Tabora manispaa wanafanya vizuri sana, Kaliua na Nzega TC. Niwaelekeze sasa tuhakikishe katika zile budget, katika fedha hizo asilimia 100 ya 1000 tuhakikishe tunatumia kama tulivyopanga. Na nitoe rai tena kwa halmashauri zetu zote, tujitahidi kutoa fedha hizi kama zilivyopangwa, kwani hiki ni kiashiria kilichopewa uzito mkubwa katika kushindanisha mikoa. Kiashiria hichi cha fedha hichi shilingi 1000 kwa kila mtoto chini ya miaka 5 kinachukua asilimia 60, na ni kiashiria ambacho hata nyinyi wenyewe tulikuwepo bungeni, ni kiashiria ambacho pia na wabunge wanakihoji katika kamati hii. Kwa hivyo tufanye tufanyavyo, shilingi 1000 kwa kila mtoto chini ya miaka 5, na kila tukitenga hiyo 1000 tutumie asilimia 100 fedha zile tunazotenga.
Bernard Makene, mtaalamu mwandamizi wa lishe kutoka taasisi ya Nutrition International, kupitia kikao hiki anatangaza neema ya uboreshaji lishe kwa wanafunzi wa shule za kulala mkoani Tabora.
Kwa mkoa wa Tabora tumeuchukua kuanzia mwaka huu wa fedha kuanza kusupport shule za sekondari zinazoweka watoto boarding waweze kupata unga uliowekewa fortification. Kwa hiyo tutashirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe, tutakuja Tabora, tutadiscuss namna njema ya kuhakikisha shule zote za boarding wanatumia unga ambao umeongezwa virutubishi.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Ismail Nawanda kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzake anapokea maagizo ya mkuu wa mkoa na kuahidi utekelezaji wenye ufanisi mkubwa.
Kwa niaba ya wakuu wa wilaya wote tutatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kwa kusimamia swala la lishe kwa nguvu zetu zote. Halmashauri zetu zote tutaendelea kuzisimamia katika kutenga fedha chini ya watoto chini ya miaka 5, na hii itakuwa ajenda ya kudumu katika mikutano yetu, kwa sababu tulichojifunza, tunaozungumza vizuri sana kwenye mikutano, lakini baadaye tunakuja kuonana na takwimu ambazo sio zile ambazo tulikubaliana. Niendelee kuwaomba wakurugenzi, mkishapata hizi taarifa basi mtukabidhi haraka ili sisi tuende kwa wananchi tukapiga hiyo kampeni, kwa sababu kila siku tunakutana na wananchi. Tutaendelea kusimamia pia klabu za lishe na mazingira katika shule zetu zote, na kila shule zetu basi tutaanzisha hizi klabu kama ilivyofanya vile klabu za TAKUKURU za kupinga rushwa. Kwa hiyo nakuhakikishia tutakuletea mrejesho katika kikao kijacho, tumeanzisha klabu ngapi katika shule zetu, klabu za lishe pamoja na klabu za mazingira.
Nje ya kikao hiki na kukutanisha na Jasmine Ramadhani, mwakilishi kutoka kampuni ya Sanku, wasambazaji wa mashine maalum za uchanganyaji virutubishi katika unga wa mahindi, naye akawa na haya ya kusema.
Ndani ya virutubishi kuna madini ya iron, zinc, vitamini B9 na vitamini B12 ambavyo ni maalum kwa kuzuia mtoto kuzaliwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi, lakini pia upungufu wa damu. Kama tunavyojua, upungufu wa damu ni tatizo kubwa hasa kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 na wamama kuanzia umri wa miaka 5 mpaka miaka 59. Kwa hiyo virutubishi hivi vinavyochanganywa kwenye unga na wewe ukaenda kupika ugali nyumbani, utakuwa umekula chakula ambacho kimeboreshwa na kuepuka na utapiamlo. Na sisi Sanku tupo kwa ajili hiyo ya kusapoti hao wazalishaji, na mpaka sasa tumesambaza mashine zaidi ya 700 kwa Tanzania nzima. Tunawashauri wa Tanzania wale unga ambao umeongezwa virutubishi ili kuweza kuboresha afya ya mama, mtoto na Watanzania wote kwa ujumla.
Kwa upande wake, afisa lishe mkoa wa Tabora Rehema Napegwa anakiri kuwa tangu kufanyika kwa maadhimisho ya lishe kitaifa mkoani hapa, zipo hatua za mafanikio ambazo zimefikiwa katika maeneo mbalimbali ya utekelezaji, licha ya kwamba kumekuwa na changamoto za hapa na pale.
Kwa kweli utekelezaji umeendelea vizuri tangu maadhimisho yale na wakuu wa wilaya na wakurugenzi waliposainishwa mkataba wa lishe, na kikubwa ambacho tumeweza kufanikiwa kupitia hiyo ni utengaji wa shilingi 1000 kwa kila mtoto chini ya miaka 5 katika halmashauri. Kwa hiyo tumeweza kuona halmashauri kwa mwaka huu wa fedha ulioanza 2022 na 23, halmashauri zote zimeweza kutenga shilingi 1000 kwa kila mtoto. Hakuna halmashauri hata moja ambayo haijaweza kufikia kile kiasi. Lakini tukiangalia pia kwenye upande wa usimamizi shirikishi, tukiangalia upande wa ukaguzi wa vyakula, ukaaji wa vikao, halmashauri nyingi zimekuwa na mwamko sasa wa kujadili masuala ya lishe, kukagua sehemu zinazozalisha lishe na kuweza kusimamia vituo viweze kutoa huduma bora na afua za lishe ziweze kusonga mbele. Kwa changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo ni pamoja na utoaji hafifu wa fedha. Kwa ili tuweze kutekeleza vizuri viashiria vyote tulivyokubaliana ambavyo mkuu wa mkoa alisainiana na wakurugenzi pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya, tunahitaji fedha ili tuweze kufika vituoni, tuwafikie watoto mashuleni, tuwafikie watoto kwenye jamii, kina mama wajawazito, lazima tuwezeshwe. Kwa hiyo kwenye swala la fedha, utoaji ndio umekuwa changamoto kidogo, ingawa tunashukuru hata hivyo tumeweza kujitahidi kwa mwaka huu ukilinganisha na mwaka uliopita.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641. Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570. Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423. Dodoma, CBE 88 0754770737.
na Four Ways
Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530. Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027. Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193. Kiloleni, gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam,
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.